Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika kitabu Al-Fiqhu al-Muyassaru fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah tumefikia katika al-mas'alatu as-sabi'a, katika mlango wenye kuzungumzia swala za tatawwu, yani swala za sunna ambazo Muislamu ataziswali kwa lengo la kujikurubisha zaidi kwa Mola wake tabaraka wa taala, bali kwa malengo ya kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Basi mja anatakiwa ajipendekeze kwa Mola wake tabaraka wa taala kwa ibadati za sunna mbalimbali. Leo tunaondokea katika almas'alatu sabia, mas'ala ya saba, al-awqatu almanhi, nyakati zilizokatazwa, ani nafilati fiha, kutokana na kuswali swala ya sunna katika nyakati hizo. Al-awqatu almanhi, nyakati zilizokatazwa, ani nafilati fiha, kutokana na kuswali swala ya sunna katika nyakati hizo. Bimaana kama atasimama Muislamu mwenye raghba ya kujikurubisha kwake kwa Mwenyezi Mungu, mwenye mapenzi ya kutenda sana ibada za sunna, basi akiifanya ibada ya sunna katika nyakati hizo ataambiwa amefanya jambo moja la haramu, jambo lilokatazwa katika sheria. Hunaka awqatun, zipo nyakati mbalimbali, nuhiya ani tatawu'i fiha, imekatazwa kutokana na kuswali sunna katika nyakati hizo. Wanasema maulama, hunaka awqatun, zipo nyakati kadhaa wa kadhaa. Katika nyakati hizo nuhiya, imekatazwa kwa Muislamu ani tatawu'i fiha, kutokana na kuswali sunna katika nyakati hizo, illa mastuthnia, zisipokuwa zile swala zilizovyushwa. Hapa tunahitaji kufahamiana kidogo. Bimaana kuna swala fulani fulani kwa sababu fulani fulani, hizo zitaruhusika kuswaliwa pale wakati ilipokatazwa kuswaliwa. Hizo ni swala maalum zenye sababu maalum. Illa, isipokuwa ma ustuthnia fiha, isipokuwa zile swala ambazo zimevushwa, hizi na hizi na hizi hazimo, sio makosa kama mtu ataziswali katika wakati huo ambao umekatazwa. Mina salawat, katika swala mbalimbali, fatusalla wa in kana alwaqtu waqta nahyin, hata kama itakuwa wakati ni wakati wa makatazo, basi madhali sheria imeruhusu kwa wakati huo, iko ni kipengele chingine kabisa. Anasema wahiya awqatun khamsa, na hizo ni nyakati tano ambazo kila Muislamu anatakiwa kuzifahamu vizuri, kwa sababu sisi ndio ambao tumeambiwa ya kwamba hakuna kitakachohesabiwa mwanzo mbele ya Allah tabaraka wa taala zaidi ya swala zetu. Na swala zetu zikiwa hazikukamilika za faradhi, maana yake zinaangaliwa zile za sunna zake. Sunna zile ndo zije zijalizie mapengo hayo. Basi ikiwa na sunna nazo vile vile hazikukaa sawa sawa, maana yake pahala hapo Muislamu anakwenda kuangukia pahala pabaya mno. Kwa hivyo tuelewane vizuri, kuna nyakati tano hizo asije mtu akasimama kuswali, swala haikubaliwi. Bali sio kwamba haikubaliwi tu na madhambi juu. Swala haikubaliwi na madhambi juu. Kwa nini? Kwa sababu anaswali pahala ambapo pamekatazwa. Al-awwal, wakati wa mwanzo ambao haifai Muislamu kuswali, min ba'di salati subhi, baada tu ya kuswali swala ya alfajiri.
Min ba'di salati subhi, baada ya kuswali swala ya alfajiri, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua. Pahala pale ni haram kuswali, sio kwamba iko hii, ni haram kuswali. Maana yake mtu akiswali swala haikubaliwi, na badala yake huja madhambi juu kwa mwenye kuswali wakati ule. Kwa nini inasemwa hivyo? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, la salata, hakuna swala inayokubalika kabisa kabisa. La salata ba'da salati alfajri, hakuna swala itakayokubalika baada ya swala ya alfajiri. Kama mtu atasimama kuswali pale haikubaliki, bali kuna madhambi ndani yake. Hatta tatlua shamsu, mpaka lichomoze jua. Na hilo jua nalo lina kiwango chake walichokidhibiti wanavyuoni. Hapa ndipo sasa lishachomoza na anaruhusiwa mtu kuswali, sio likianza tu kuchomoza naye huyo kaanza kuswali. Hapana, kuna mambo yanayozingatiwa kwanza. Kwa hivyo huo ni wakati wa kwanza, baada ya swala ya asubuhi mpaka litakapochomoza jua. Athani, wakati wa pili, min tului shamsi, kuanzia pale linapoanza kuchomoza. Sasa ndio udhibiti vizuri hiyo, kuanzia linapoanza kuchomoza jua, hatta tartafia, mpaka linyanyuke juu, hatta tartafia, mpaka linyanyuke juu, qadra rumhin, kiwango cha mkuki, urefu wake kutoka chini pale linapoonekana linaanza kuchomoza kuja juu, kuinuka kwake linyanyuke urefu wa kiwango cha mkuki, fi ra'il aini, katika mtazamo wa jicho la mtu anapotazama. Yani wewe pale ulipo ndo ukitizama pale linapowia mawio ya lile jua, basi ukiyatizama vile linavyokuja juu, uangalie kiwango cha urefu wa mkuki, utatajwa kwa kiwango cha mita tunazotumia sisi hivi sasa. Lakini zamani walikuwa wakipima hivyo urefu wa mkuki kutoka kwenye ardhi kuja juu, kwa fi ra'yil aini, katika mtazamo wa jicho anapotizama mtu. Wa huwa qadrun au wa huwa qadru mitrin takriban, na hicho ni kiwango cha mita moja takriban. Yani hicho kiwango kinachodhibitiwa cha urefu wa mkuki ni kiwango cha kuinuka juu kufika kile kiwango cha mita moja. Hapo ndipo pahala sasa mtu anapoanza kuswali swala yake ya shuruk. Hapa pana ndani ya nyakati hii, yani wakati huu umebeba kipengele mtoto mdogo. Hapa ni muda ule ule baada ya swala ya alfajiri. Haifai tukishakumaliza kuswali swala alfajiri mtu akasimama kuswali sunna pale, haifai mpaka lichomoze jua, na hilo jua lenyewe kuchomoza kwake pia ndo akazalika huyo mtoto, kuna kidhibiti nalo vile vile, sio limechomoza na wewe huyo. Na hilo jua likishakuchomoza zuia. Kipengele cha pili kinaanza, lishachomoza kweli, lakini subiri mpaka lifike pale kwenye kiwango cha mita moja. Wayuqdaru, na inakadiriwa, au wayuqaddaru, na inakadiriwa, bilwakti, kwa kutumia nyakati. Yani likishakuchomoza jua, wewe hujui mita moja iko vipi, wala hujui urefu wa mkuki uko vipi. Wewe angalia saa yako, ukishaona limeanza kuchomoza jua, basi kuna nyakati za saa hivi sasa linakadiriwa kwa spidi yake, linapotoka mpaka likafika hapo kiwango cha mita moja, kuna dakika kadhaa zinatumika pale. Wayuqaddaru bilwakti, na linakadiriwa jambo hilo kwa kutumia wakati, kwa kutumia saa, bi hawalai ruba as-saa, kana takriban kwenye robo saa hivi likuchomoza jua dakika 15 au thuluthuha au thuluthiha, rubi saati au thuluthiha, imma iwe ni dakika 15 au thuluthi ya saa, na thuluthi ya saa ni dakika 20, kwa sababu saa nzima inakuwa na dakika 60 takriban. 60 gawa kwa tatu, 20 20. Tayib. Kwa hivyo akisema thuluthiha, thuluthi ya saa manake ni dakika 20. Kwa hivyo hapa inamfahamisha Muislamu asiswali sunna baada ya kumaliza swala ya alfajiri, Mpaka aone jua limechomoza, na kuchomoza kwake asiwahi haraka mpaka aone zimepita takriban dakika 20 kutoka kuchomoza jua. Kwa wale ambao hawajui kukisia hiyo mita moja wala hawajui urefu wa mkuki, basi wameambiwa kwa kiwango cha hivi sasa tukitumia saa inakadiriwa hawala rubu saa, mnamo mapande ya robo saa au thuluthiha au thuluthi ya saa, yani dakika 20, 15 mpaka 20. Fa idha irtafaat shamsu, basi pindi litakaponyanyuka hilo jua, baada tuluiha, baada ya kuchomoza kwake, qadra rumhin, likanyanyuka kiwango hicho cha mkuki, faqad intaha waqtu nahi, hapo kwa hakika umemalizika ule wakati wa katazo. Fa idha irtafaat shamsu, pindi litakaponyanyuka jua, baada tuluiha, baada ya kuchomoza kwake, lishachomoza, basi tukiona linanyanyuka qadra rumhin, kiwango cha mkuki, faqad intaha waqtu nahi, hapo kwa hakika umemalizika ule wakati wa katazo la kisheria mtu kusimama kuswali. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama amesema, li Amr ibn Abasata, alipomwambia sahaba wake Amr ibn Abasa, salli salata subhi, swali swala ya alfajiri, thumma, kisha baada yake ukimaliza kuswali swala ya alfajiri, aksir, zuia, fupisha. Ndio maana aksir, zuia. Aksir ani salati, fupisha swala zako, yani usiswali tena, zuia swala zako, usiswali hatta tatlua shamsu, hatta tartafia, mpaka lichomoze hilo jua, tena mpaka linyanyuke kiwango hicho kilichotajwa hapo nyuma. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia sahaba wake kwa kumfundisha hasa kama kwamba yuko darasani. Ukiwa unaswali, swali alfajiri yako, lakini ukimaliza kuswali swala ya alfajiri zuia. Swali salata subhi, swali swala ya asubuhi, thumma aqsir, kisha zuia. Ani salati, zuia kuswali, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua, hatta tartafia shamsu, mpaka litakaponyanyuka hilo jua. Hiyo ni hadithi ya kwanza, lakini pia hadithi nyingine inayotolea ushahidi wali hadithi Uqba ibn Amir al-Ati, na kwa kutumia hadithi ya Uqba ibn Amir al-Ati ifuatayo. Anasema wathalithu, na wakati watatu uliokatazwa kusimama kuswali swala za sunna, inda qiyami shamsi, wakati wa kusimama jua. Jua linasimama vipi? Katika kila kitabu hapo ameweka namba hapo, tizama chini, inda qiyami shamsi. Kwa mujibu wa kitabu chako utaitazama hiyo namba iliyopo. Anasema yani maana yake muntaha irtifaiha, pale kwenye ukomo, mwisho wa kunyanyuka kwake. Tabaan, bila ya shaka kila mwenye akili anaona kwamba linapotoka huwa ndiyo linanyanyuka, linakuja linakuja linakuja, linafika wakati linakuwa ndiyo ukomo wa kunyanyuka, pa ndiyo mwisho hapo. Likisogea maanake linaanza kudondoka, linakwenda kuzama. Kwa hivyo ikifika pale kwenye muntaha irtifaiha, kwenye ukomo wa kunyanyuka kwake, hapa ndo mwisho, haliendi tena juu. Likianza kwenda linaanguka tena kwenda chini. Basi hapo bila shaka mwenye kupanda mlima atapanda mpaka atafika kwenye kilele, hakuna juu tena, bimaana sasa ashuke ende upande wa pili. Ndio inavyokuwa hivyo. Kwa hivyo ikisemwa inda qiyami shamsi, wakati wa kusimama jua, jua linasimama vipi? Jua linasimama bwana, yani maana yake muntaha, kwenye ukomo, mwisho, irtifaiha, wa kule kunyanyuka kwake. Hapa ndo basi hapa, lianna shamsa, kwa sababu siku zote hili jua hili tartafiu fil ufuqi, huwa linanyanyuka katika anga, linakuja juu, linanyanyuka. Fa idha ntahat, pindi linapomaliza kule kunyanyuka kwake, badaat bilinkhifadhi, linaanza kuporomoka chini. Alinkhifadh Linadondoka chini sasa, linakwenda kuzama kidogo kidogo. Hiyo ndio desturi yake hiyo alivyoiwekea Mwenyezi Mungu, na kila mmoja mwenye macho hambi tazama. Bila shaka ukiona linaanza kuchomoza hivyo, linakuja mpaka linakuwa kati na kati, kisha linaangukia upande wa magharibi huko. Lianna shamsa, kwa sababu jua, tartafiu, huwa linanyanyuka, fil ufuqi, katika anga. Fa idha intahat, pindi linapomaliza kunyanyuka, badaat bilinkhifadhi, linaanza sasa kudondoka chini. Hayo yalikuwa ni maelezo ya chini. Sasa tunarudi juu kwenye kitabu. Anasema wathalithu, wakati wa tatu, inda qiyami shamsi, wakati linaposimama jua, linapoishia pale kwenye kunyanyuka kwake, hatta tazula, mpaka liondoke. Wakati sasa ndo liko limetulia hapo, ndo halisimami, lishaishia. Kwa hivyo pale ni haramu kuswali mpaka liondoke pale, sasa lianze kudondoka upande wa pili wa magharibi. Hatta tazula, mpaka liondoke, ila jihati lgharbi, kuelekea upande wa magharibi. Wayadkhula waqtu dhuhuri, na hapo sasa ndiyo uingie wakati wa swala ya dhuhuri. Hapa panatufahamisha ya kwamba jua linapokuwa limekaa kati na kati hivi, adhuhuri maana yake iko bado hapo. Kwa hivyo kama adhuhuri ni bado, vipi itaingia adhuhuri? Likianza tu kutenguka kuzama chini hivi, ndio adhuhuri imeanza kuingia. Kwa hivyo muda wote huu linainuka linainuka, saa 1, saa 2, saa 3, ruhusa kuswali swala za sunna hapo. Twende twende, ikifika tukadirie saa 6 kamili, tunakadiria saa 6 kamili adhuhuri inaingia saa ngapi? Mathalan inaingia saa 6 dakika 20. Basi utakuta pale kuanzia saa 6 kamili mpaka hilo pande la dakika 20, utakuta pale jua liko kati na kati limetulizana. Hapo ni haram kuswali tena swala za sunna, hapo haifai kuswali swala za sunna mpaka ingie ile adhuhuri lianze kudondoka, ile sasa linakwenda zake chini. Huo ni wakati wa tatu vile vile ambapo Muislamu amekatazwa akisimama kuswali pale, maanake anapata dhambi, swala haikubaliwi na dhambi juu. Lihadithi Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, kwa hadithi ya Uqba ibn Amir Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, thalathu saatin, kuna nyakati tatu, kuna masaa matatu. Ametaja saat lakini akusudia nyakati, vipindi vitatu. Thalathu saatin, kuna nyakati tatu. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yanhana, anatukataza sisi, yanhana, anatukataza an nusallia fihinna, kuswali katika nyakati hizo. Yanhana, anatukataza an nusallia fihinna, kuswali katika nyakati hizo, wa an naqbara fihinna mautana, na kuzika katika nyakati hizo maiti zetu. Bimaana ni haram kuswali, pia ni haram kuzika kama mtu kafa kwa wakati huo. Zuia kwanza, msizike mpaka huo wakati umalize, haya mazishi yaendelee. Kana annabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, yanhana, anatukataza sisi, an nusallia fihinna, kuswali katika nyakati hizo, wa an naqbara, na kuzika, fihinna, katika nyakati hizo, mautana, maiti zetu ambazo zimetufia. Nyakati zenyewe hina tatluu shamsu, wakati linapochomoza jua, bazighatan, kudhihiri waziwazi, hata tartafia, mpaka linyanyuke kile kiwango cha mita 1 tulichokitaja. Hapo Mtume kakataza kuswali na amekataza vile vile kuzika kama mtu amekufa kwa wakati ule, kile kipindi tulichokitaja cha robo saa au dakika 20 kile kuchomoza kwa jua, ni haramu kuswali au kuzika mtu wakati ule. Yakitokezea mazishi pale na wewe upo, wagonge ndugu zako vibega. Hii tushasoma, hii haifai kuzika kwa wakati huu hivi sasa. Ehe, iweje? Subirini mpaka jua lichomoze, likisha kuinuka juu tuanze tu tukazike. Hapo Mtume kakataza sallallahu alayhi wasallam. Hina tatluu shamsu, wakati linapochomoza jua, bazighatan, likadhihiri wazi wazi, watu wakaliona, hatta tartafia, mpaka linyenyuke juu, subirini kwanza. Wa hina yaqumu, na wakati anaposimama, qaimu dhahirati, yule msimamaji wa wakati wa dhahira.
Hapa kidogo tusikizane vizuri, hatta tazula, mpaka jua liondoke. Wanataja wanavyuoni maana ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hina yaqumu qaimu dhahira, wakati anaposimama msimamaji wa dhahira. Nini maana yake? Yani waktu bulughi shamsi wasta samai, huu ndo ule wakati tuliotaja linapofika jua kati na kati ya mbingu, pale tuliposema likimaliza kunyenyuka pale kati na kati pale, jua linapofika wasta samai, kati na kati ya mbingu, hina la yabqa lilqaimi, wakati hapo haitobakia kwa mtu atakayesimama. Sikiza vizuri hiyo maana ya qaimu dhahira, aliyesimama katika wakati wa dhahira. Ni nani huyo aliyesimama na ni upi huo wakati wa dhahira? Hapa pana vitu viwili tuvifahamu. Msimamaji aliyesimama wakati wa dhahira ni nani? Kasimama kwenye hali ipi? Na wakati wa dhahira ni wakati upi? Tusikize maelezo wanavyoni. Kwa hivyo kwanza ieleweke, wakati ni waktu bulughi shamsi wasta samai, ni wakati linapofika jua kati na kati ya mbingu pale. Hina la yabqa, wakati ambapo haibakii lilqaimi, kwa huyo atakayesimama. Kwa mfano wewe ukisimama, haitobakia dhillun fil mashriqi wala fil maghribi, hakitobakia kivuli mashariki wala magharibi. Sasa tujalie huyu hapa ndo mtu wetu amesimama huyu. Jua likichomoza linachomoza mashariki yetu sisi ni huku, jua litakuwa linampiga ubavu wake huu, likimpiga hapa kivuli kiatoka huku. Kila jua likiwa mbali na yeye kivuli chake kinakuwa huku kwa usawa wa jua vile lilivyo. Likisogea kivuli kinajivuta, likisogea kivuli kinajivuta, mpaka linafika kati na kati, kivuli hakionekani kulia wala kushoto. Likikengeuka kidogo, kivuli kinaanza kutoka huku kidogo, make ndo dhuhuri imeingia hiyo kidogo. Kwa linakwenda ili mpaka linafika urefu wa kivuli sawa na huyu mtu. Huyu mtu wetu ana mita 6 urefu wake. Kivuli kikifika mita 6, adhuhuri imekwisha, imeingia swala ya alasiri. Tufahamiana vizuri? Kwa hivyo kinachozungumzwa hapa, huyu qaimu dhahira, huyo aliyesimama, kuna kitu kinazingatiwa kwa kusimama kwake mpaka akatajwa katika hadithi hina yaqumu, wakati anaposimama huyu qaim, msimamaji, adhahira, aliyesimama wakati wa dhahira. Kwanza kabla ya kuzungumzia adhahira maana yake, huyu msimamaji kuna kitu kinazingatiwa kwa huku kusimama kwake. Vipi? Wakati ambapo la yabqa lilqaimi dhillun fil mashriqi wala fil maghrib, msimamaji anaposimama hakibaki kivuli umashariki wala magharibi, maanake jua lipo kati na kati linampiga utosini. Wadhahira, na huo wakati wa dhahira, ili neno dhahira ili maana yake nini? Huwa harru nisfi nahari, ni lile joto la kati na kati ya mchana. Sote tuijua pale saa 6 jua kali, ule wakati ndio unaitwa adhahira. Tumefahamiana vizuri? Na ina sababu ya kuitwa hivyo, kama ambavyo wanataja wanavyuoni, huo ulikuwa ni wakati watu huondoka katika makazi yao, maduka yao, mabiashara yao, huachilia mbali jua katika ardhi ya jangwa. Waarabu likipiga linapiga kweli kweli. Basi wakati huo ndipo Mtume sallam alipoambia idha shtadda alharru faabridu bisalati, jua litakapokuwa kali swala isogezeni kwenye wakati wa ubaridi. Fa inna shiddata alharri min faihi jahannam, hakika mkiona joto linakuwa kali, huo ni wakati jahannam inapumua, inaachia hivi. Hata wakati wa baridi kali vile vile ni wakati wa jahannam kupumua. Manake baridi yatokana na moto na joto latokana na moto vile vile. Baridi ni moto na joto ni moto. Kwa hivyo ikiwa kuna baridi kali, maana yake jahannam imepumua. Jahannam inapumua mara mbili kwa mwaka, moja wakati wa baridi kali na moja wakati wa joto kali. Hayo sio katika maudhui. Almuhim, wakati anaposimama mtu wakati wa dhahira. Kwa hiyo mtu akisimama ule wakati wa dhahira, jua liko kati na kati linakuwa kali, akisimama pale bila shaka kivuli chake hakionekani huku wala huku. Ndio makusudi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hina wa hina yaqumu, wakati anaposimama mtu qaim, msimamaji, adhahira, anaposimama wakati huo jua linapokuwa kali kati na kati pale anaposimama hapo ni haramu kuswali na kuzika, hata tazula, mpaka jua liondoke pale kati na kati, lianze kuingia upande wa magharibi, kivuli kianze kujitokeza upande mwingine kidogo. Wahina tatadhayafu lilghurubi, na wakati jua linapoelemea, tatadhayafu, linapoelemea, linapoegemea, lilghurubi, kwenye upande wa kuzama magharibi, hata taghruba, mpaka lizame kabisa kabisa. Kwa hivyo likisha kutoka jua kati na kati, linakwenda linakwenda linakwenda, asri inaingia, kisha panaanza kubadilika, yanaanza kubadilika mawingu, ule umanjano ule kwamba jua likiwa safi, ashamsu naqiya, sasa inaanza kubadilika, unaona inaanza kupiga wekundu wekundu fulani hivi. Basi pale kitambo kile cha kuanza kubadilika jua kidogo, pale ni haramu kuswali, na takriban kwenye dakika 10 15 hivyo hivyo, kama vile kuchomoza mpaka ifike kwenye kaida rumah. Basi na kuzama ni hivyo hivyo, kuna kiwango cha dakika 10 15 pale kabla ya kuzama kabisa kabisa, kiwango kile haifai kuswali kabla ya magharibi kwa dakika kama 15 hivi, kabla ya kuingia swala ya magharibi kwa dakika takriban zinazokadiriwa 15 20, ni haramu kusimama kuswali. Hapo ni wakati jua sasa linakwenda kuzama. Ndio Mtume akasema wahina tatadhayaf, na wakati jua linapomili linapoegemea lilghurub, kwenda kuzama sasa, hata taghruba, haifai kuswali mpaka lizame kabisa kabisa. Na likisha kuzama, maana yake hapo sasa ndiyo magharibi imekwisha kuingia. Wa maana tatadhayaf, na maana ya hili neno tatadhayaf lilghurubi, ay tamilu lilghurubi, yani limili. Kumili maana yake ni kuelemea au kuegemea huo upande wa magharibi. Warabiu, na wakati wa nne ambao haifai kuswali, min salati al-asri, kutoka kwenye swala ya alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kufika kuzama kwa jua. Angalia vizuri sasa, min salati al-asri, baada tu ya kumaliza swala ya alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka jua litakapozama. Ukichunguza hapa ndani ya maneno haya unapata ile nyakati mbili, kuna moja imetajwa hapo nyuma, manake kuanzia kuswali kwa alasiri mpaka kuzama kwa jua, ndani yake ndiyo kipo kile dakika 15 tulizotaja kabla ya swala magharibi. Sisi tutafahamiana vizuri. Kwa hivyo wakati mmoja umebeba ndani ya wakati mwingine, kama tulivyotaja kule, kuanzia baada ya swala alfajiri mpaka kuchomoza jua, ndani yake kuna wakati jua lichomoze mpaka mita moja. Sisi tunafahamiana vizuri katika maelezo hayo. Tayib, min salati al-asri, kutoka kwenye swala ya alasiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Ameweka namba 3 hapo. Kwa mwenye kitabu ataangalia namba ya kitabu iliyopo kwenye hapo, ila ghurubi shamsi. Chini anasema yani shuruuha fil ghurubi, yani hilo jua linapoanza kuzama. Shuruu kuanza, shuruuha fil ghurubi, yani linapoanza kuzama. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, tunarudi juu kwenye kitabu, kwa kauli ya Mtume amesema la salata. Piga mstari kabisa hapa hapa kidogo, nataka tutoe maelezo kwa sababu katika jamii zetu kidogo pametokezea sintofahamu hivi, watu wamechanganywa kidogo katika hili jambo la swala la siri. Kidogo tutataka kukita leo, kila siku nazungumza juu juu tu, lakini leo kidogo nataka tukae kitako tutoe maelezo kidogo. Mtume anasema, Mtume kasema la salata, hakuna swala baada alfajiri, baada ya swala ya alfajiri, hata tatlua shamsu, mpaka jua lichomoze. Na tushataja huko kuchomoza kwake, usubiri mpaka lifikie kiwango gani. Wala salata, na hakuna swala vile vile baada salati alasri, baada ya swala ya alasiri, hata taghiba shamsu, mpaka lizame lipotee. Taghiba lipotee, lakini makusudio ni kule kuzama jua. Kwa hivyo hapa hakuna kimeme wala hivi wala vile. Mtume kakataza kuswali baada ya alasiri na baada ya alfajiri, na ndani ya nyakati hizo mbili kuna nyakati ndogo inachipuka, sawa eh? Zile dakika 15 kabla ya kuingia magharibi na dakika 15 baada ya kuchomoza jua, kisia hivyo. Sasa anasema taban, kuna maelezo tutakuja kuyatoa katika hadithi hii, yani katika kipengele hiki Cha kuswali baada ya swala ya asiri, baada ya kumaliza maelezo yaliyomo kwenye kitabu. Walwaqtu alkhamis, na wakati wa tano ambao ni haifai kuswali, idha shara'at fil ghurubi, pindi hilo jua litakapoanza kuzama, ndo ile dakika 15 tulizozitaja zile, hatta taghiba, mpaka lizame kabisa kabisa, lipotee, kama taqaddama fil hadithi, mbona alivyosema, kama ilivyotangulia katika hadithi hapo nyuma. Anasema fatakunu. Sasa anafanya conclusion ya mazungumzo ya hizi nyakati tano zote tulizozitaja kwa ufupi. Fatakunu hadhihi alawqatu, zitakuwa nyakati hizi alkhamsatu ambazo ni tano, mahsuratan, zimedhibitiwa, zimeekewa mpaka, fi thalathati awqatin, katika nyakati tatu. Vipindi vitano ambavyo haifai kuswali vimo katika nyakati tatu. Wahia, na nyakati zenyewe, min ba'di salati alfajiri, wakati wa kwanza katika hizo tatu haifai kuswali baada ya swala ya alfajiri, hatta tartafia shamsu, mpaka litakapoinuka jua, qadra rumhin, kiwango cha mkuki. Ukisema hivi umetaja kauli moja kiusomi, ndani yake mna kauli mbili. Tumefahamiana vizuri? Short and clear. Haifai kuswali baada ya swala ya alfajiri mpaka jua linyanyuke kiwango cha mita moja. Khalas. Lakini ukirudi kwenye hadithi utakuta hapo ni vipindi viwili vimechambuliwa katika hadithi. Wakati wa pili, wa hina yaqumu qaimu dhahirati, na wakati anaposimama yule anayesimama wakati wa dhahira, wakati wa jua linapokuwa kati na kati, joto limekuwa kali, anaposimama pale, hatta tazula shamsu, mpaka jua liondoke. Huu ni wakati wa pili ambapo ndani yake mna huo wakati mmoja tu huo huo, dakika takriban 15 20 za jua linapokuwa kati na kati. Wa min ba'di salati al-asri, na baada ya sala ya alasiri, hatta yatimma ghurubu shamsi, mpaka itimie kuzama kwa jua. Na hapa tumesema ndani yake mna vipindi viwili, baada ya swala ya alasiri wende mpaka jua litimie katika kuzama kwake. Ndani yake ukirudi kwenye hadithi kuna kile kipindi kidogo kilichotajwa jua likianza kuzama, dakika 15 takriban mpaka iingie kuzama kabisa kabisa. Kwa hivyo vipindi vilivyokataza kuswali ni vitano ambavyo mjumuiko wake vyakusanywa na nyakati ngapi? Nyakati tatu. Sijui imeeleweka falsafa hiyo vizuri. Tayib. Qala amma hikmatu nahi, kwa wale ambao watauliza sasa kwa nini imekatazwa kuswali katika nyakati hizo? Mimi nina swala zangu nataka kuswali, lakini naambiwa haifai. Kwa nini? Anasema wa amma hikmatu nahi, ama hikma ya katazo, kukatazwa katika sheria, ani salati, kutokana na kuswali, fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, faqad bayyana an-nabiyyu, kwa hakika amebainisha mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama, anna al-kuffara, ya kwamba makafiri washirikina, yaabuduna shamsa, huwa wanaliabudia jua, inda tuluiha, wakati wa kuchomoza kwake. Kuna mikafiri inaabudia jua wakati ule, wa inda ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake vile vile. Wapo watu hawa wanaabudia jua, na hawa Nabii Ibrahim alikutana nao. Nabii Ibrahim alikutana na watu wa sampuli mbalimbali, wenye kuabudia jua, wenye kuabudia nyota, wenye kuabudia mwezi, wenye kuabudia vya kuabudia, alikutana nao. Na ndio ukisoma Qur'ani, falamma raa alqamara bazigha qala hadha rabbi, alipoona mwezi umechomoza akasemaje? Huyu ndo Mola wangu, ili kuungana na wale ambao wanaamini kwamba huyu mwezi ni wa kuabudiwa. Anataka kuziteka akili zao, kwa sababu mwezi itafika wakati asubuhi utapotea. Falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi adh-dallin. Asema ulipopotea mwezi, anasema mimi kama Mola wangu hakuniongoza Nitakuwa katika watu wenye kupotea. Hivyo hivyo ilipodhihiri nyota, asema falamma afala qala la uhibbu alafilin. Nyota zinapotea nazo asubuhi, asema mimi siwezi kuabudia Mungu ambaye anakuja anaondoka. Mungu sasa hivi hayupo, nende nikamwabudie na nina shida zangu nitakuomba. Hii ilikuwa ni hoja. Mwenyezi Mungu asema watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, hizo ni hoja zetu tulizompa Ibrahimu kwa watu wake. Hoja anafika pale watu wanaabudia nyota, asema na mie raa kaukaba, falamma janna alayhi al-lailu raa kaukaba, ulipoingia usiku akaona nyota, qala hadha rabbi, akasema na mie ni maumumu, mola wetu huyo, mola wetu, shamra shamra ile watu wanakwenda kuabudu. Falamma afala, shafika asubuhi nyota ishaondoka. Qala, akasema la uhibbu al-afilin, mimi sipendi kuabudia miungu kama hii. Sasa hivi nitamwomba nani? Mimi sitaki kuabudia pamoja na nyie. Akawaacha wale wenye kuabudia nyota wenyewe, sasa wana question mark kwenye vichwa vyao. Akaingia kwenye grupu nyingine. Falamma raa al-qamara bazigha, alipoona mwezi umedhihiri, qala hadha rabbi, akawaambia na wale, huu ndo mola wangu, twendeni tukaabudie. Falamma afala, ulipopotea pale pale mbele za watu akasema la illam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi adh-dhalin, kama Mungu wa kweli hajaniongoza nitazidi kupotea. Hii si miungu ya kweli, mbona inapotea inaondoka. Falamma raa ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Asubuhi ilipofika, alipoona jua limedhihiri akasema huyu ndo Mungu wangu, pamoja na hao wanaoabudia jua, huyu ndo mkubwa kuliko wote waliotangulia, kuliko nyota, kuliko mwezi. Na jua nalo mwisho wake linazama. Falamma afalat, lilipopotea hapo hapo ndio akawageukia watu kuambia, bwana we, ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, enyi watu wangu, hakika mimi niko mbali kabisa kabisa na hivi mnavyoshirikisha. Hivi vyote si miungu. Nyota inakwenda zake, jua linakwenda zake, mwezi unakwenda zake. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin. Mimi hivi sasa ninaamua kuachilia mbali vyote vinavyoabudiwa na nyenyekeza uso wangu kwa yule aliyeumba na kuzinyanyua mbingu na ardhi na kuziweka sawa sawa, na mimi ni hanifan, sitomshirikisha yeye, wama ana minal mushrikin. Hapo ilikuwa ni hoja hiyo. Kwa hivyo Mtume anabainisha sallallahu alayhi wasallam anna al-kuffara, ya kwamba makafiri yaabuduna shamsa, wanaabudia jua, inda tuluiha, ule wakati wa kuchomoza, watu wako bize, wameacha pirika zote, Mungu anakuja sasa. Wa inda ghurubiha, na wakati wa kwenda kuzama, watu wanaacha pirika zote, Mungu anakwenda kupumzika sasa. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fatakunu salatul muslimi, kwa hivyo sasa itakuwa ile swala ya Muislamu fi tilka alawqati, katika nyakati hizo. Wewe Muislamu ukienda ukiswali kwenye nyakati hizo ambazo wao wanajenga itikadi ya kwamba hapa sasa Mungu anakuja anachomoza, hapa sasa Mungu anakwenda kuzama, ukisimama ukaswali katika wakati ule, fatakunu salatu lmuslimi fi tilka alawqati, itakuwa swala ya Muislamu inayoswaliwa katika nyakati hizo, fiha, ndani ya nyakati hizo, mushabihatan lahum, inakuwa sasa ni mwenye kushabihiana nao. Na Mtume kasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujishabihisha na watu atahesabiwa katika hao. Usijishabihishe na wenye kufanya ibada katika nyakati hizo. Uislamu kakwambia zuia. Tunapenda sana ufanye ibada, lakini kwa nyakati hizi zuia kwanza, kwa usalama wako. Mwingine naweza asielewe, kaanza kuleta ubishi, manake nini, manake nini, la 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 la, huu ni usalama wako wewe. Basi fatakunu salatu lmuslimi fi tilka alawqati, mtu Muislamu akiswali katika nyakati hizo, fiha mushabahatan lillahum, ndani yake kuna kushabihiana na makafiri. Fa fi hadithi Amr ibn Abasa, katika hadithi ya Amr ibn Abasata radhiyallahu anhu anasema fa innaha, Mtume anasema fa innaha, kwa hakika hilo jua hilo, ai ashams, akatia katika bracket hapo, yani hilo jua tatluu, huwa linachomoza, hina tatluu, wakati linapochomoza, baina qarnai shaitanin, baina Ya pembe mbili za shetani. Jua likichomoza linachomoza kati na kati ya pembe mbili za shetani. Wa hina idhin, na wakati huo, yasjudu laha alkufaru, huwa wanalisujudia makafiri. Iko wazi hiyo. Wakati huo linapochomoza wanasujudia. Kwa hakika hilo jua taghrubu, huwa linazama, baina qarnai shaitanin, baina ya pembe mbili za shetani, kati na kati, baina ya pembe ya huku na ya huku, kati na kati, jua linazama pale. Wa hina idhin, na wakati huo vile vile linapozama, yasjudu laha alkufaru, huwa wanalisujudia vile vile makafiri. Inakuwaje jua linachomoza katika pembe mbili za shetani na linazama katika pembe mbili za shetani? Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala na maneno yake anasema mazuri, yasikilizeni haya. Qala al-Imamu An-Nawawi, amesema al-Imamu An-Nawawi, qila, wanawavyuoni wamesema, alqarnani nahiyata ar-ra'si. Sote tunafahamu ikisemwa pembe mbili, pembe maana yake ni pande mbili za kichwa, moja huku moja huku. Kwa hivyo iwe inachukuliwa kwamba shetani ana pembe au awe hana pembe, lakini hichi kichwa bila shaka kina upande wa huku na upande wa huku. Tunafahamiana vizuri? Kwa hivyo ima iwe ana pembe au awe hana pembe, tutasema karnani, pembe kwa makusudio ya hadithi ni upande mmoja wa kichwa na upande wa wili wa kichwa. Manake Ibilisi anaweka kichwa chake pale jua linapozama pale. Kwa hivyo jua linakuwa kati na kati baina ya pande yake ya huku na ya huku. Kwa hivyo awe na pembe asiwe na pembe, makusudio nahiyata arrasi ni hizi pande mbili za kichwa. Wa annahu ala dhahirihi, na kwamba hiyo ndo itakuwa katika dhahiri ya hadithi. Wa hadha huwa alaqwa, na kauli hiyo ndiyo kauli yenye nguvu zaidi. Qalu, wakasema wanawavyuoni, wa maanahu, na maana yake, annahu, ya kwamba huyo shaitani, yudni raasahu, anakisogeza kichwa chake, ila shamsi, kwenye jua. Shetani anasogeza bichwa lake kwenye jua, fi hadhihi alawqati, katika hizi nyakati, wakati wa kuchomoza na wakati wa kuzama, anasogeza bichwa lake pale. Liyakuna asajiduna laha, ili wawe wale wanaolisujudia jua. Angalia jamaa mwenye vitimbi huyu, ili wawe wanaolisujudia jua, minal kufari, katika wale makafiri, kasajidina lahu fi sura, ni kana kwamba wanamsujudia yeye katika picha ya dhahiri ukitazama. Wao si wanasujudia jua wakati wa kuchomoza na wanalisujudia jua wakati wa kuzama, basi hujitokeza yeye pale uka kichwa chake, anjoni njoni njoni mporomoke, kwa kana kwamba wanamporomokea kumsujudia yeye. Wa hinaidhin, na wakati huo, yakunu lahu walibanihi tasallutun dhahirun, na ndiyo maana kwa wakati huo sasa inapatikana kwake yeye na kwa watoto wake vijishetani vidogo vidogo, wanakuwa na uwezo sasa uwezo wa wazi kabisa, wanakuwa na pawa ya wazi kabisa, wa tamakkunun, na wanakuwa na uwezo min an yulabisu ala almusallina salatahum, kwenda kuwachanganya na kuwababaisha na kuwatoa katika swala wale wenye kuswali katika wakati huo. Yaani ndio wakati huo ni wakati ambao wao wako makini. Huu wakati wa jua linachomoza, wanaacha kazi zao, shetani anakaa katika lile jua. Maanake sasa hivi kaacha pirika zote, yupo makini kwenye hilo jambo. Kwa hivyo kama we Muislamu utakuwa unaswali kwenye wakati ule, maana yake shetani ana pawa zaidi ya kukutoa katika swala kwenye wakati ule, kwa sababu ni wakati ambao yuko makini na wale wenye kuabudu kwa wakati huo. Ndio maana nasema wanakuwa na pawa ya wazi na kuwa na uwezo mkubwa sana kuwachanganya wenye kuswali katika swala zao. Fakurihati salatu hina idhin siyanatan laha, kwa hivyo ndiyo maana imechukizwa kuswali katika wakati huo ili kuilinda na kuihifadhi hiyo swala. Kama kurihat fil amakini allati, kama ilivyochukizwa kuswali katika maeneo ambayo hiya mawa ash-shaitan, hayo maeneo ndiyo maeneo mafikio ya shetani. Chooni, pahala panapochinjwa wanyama, maeneo machafu machafu yote ambayo ni maeneo ya mafikio ya shetani, imechukizwa kuswali kwenye maeneo hayo. Basi ukifahamu hivyo kwamba haifai kuswali kwenye maeneo hayo, Kwa sababu ni mafikio ya mashetani, utafahamu haifai kuswali kwenye nyakati hizi, kwa sababu ni nyakati ambazo shetani yupo serious katika jambo lake. Umefahamu vizuri? Ndio maana ikasemwa hina tatluu baina qarnai shaitan, wakati jua linapochomoza kati na kati ya pande mbili za shetani. Kivipi? Ndiyo, kwa sababu linapochomoza huenda akaweka kichwa chake hivi, kwa hivyo huwa lile jua linachomoza kati na kati ya hizo, ili wale wanaoliabudia kwa wakati ule wawekana kwamba wanamwabudia yeye. Hadha an waqti tului shamsi wa waqti ghurubiha, mambo yote haya yatahusika an waqti tului shamsi, kutoka kwenye wakati wa kuchomoza jua, wa wakati ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake. Ndiyo tunasema wakati huo linachomoza kwenye pande mbili za shetani, na linapozama linazama kwenye pande mbili za shetani. Kwa hivyo ukiambiwa utoe sababu kwa nini haifai kuswali wakati jua linachomoza, kwa nini haifai kuswali wakati jua linazama, ndo unatoa sababu hii. Sijui tumefahamiana vizuri? Mmefahamu hapo? Kwa hiyo utakuwa umebakia wakati mmoja hapo, ule wakati jua linapokuwa kati na kati. Kwa nini na pale haifai kuswali, au sio? Tayib. Anasema hadha, hii sababu ya shetani hii, sababu hii inahusiana an wakti tului shamsi, inahusiana na wakati linapochomoza jua, wa wakti ghurubiha, na wakati wa kuzama kwake. Wa amma an wakti irtifaiha, ama ule wakati wa kunyanyuka jua linaposimama kati na kati, wa qiyami qaimi dhahira, na anaposimama msimamaji wakati wa dhahira, wakati mtu anaposimama ule wakati wa jua kali, ikawa kivuli hakionekani kulia na kushoto. Kuna sababu gani iliyopelekea watu wasiswali wakati ule? Faqad bayyana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, vile vile amebainisha Mtume sallallahu alayhi wasallama illata annahi, sababu ya katazo, sababu ya katazo fil hadithi sabiq, katika hadithi iliyotangulia huko nyuma, nafsihi, fil hadithi sabiqi nafsihi, katika hadithi iliyotangulia kwa nafsi yake, yani hadithi yenyewe ile ile iliyotangulia ndiyo imebainisha. Faqala, Mtume kasema, hadithi ni refu kwa sababu ndio hapa anakitaja kipande, fa inna hina idhin tusajjaru jahannam. Ile hadithi iliyotaja kwamba haifai kuswali wakati anaposimama mtu jua linapokuwa kati na kati, anasema wakati huo Mtume kataja sababu, fa inna, kwa hakika, hina idhin, wakati huo, tusajjaru jahannam, huwa inakokwa. Kukokwa manake ni kuzidishwa ule ukali wake ule moto, sio? Naam. Wa idha aljahimu suirat, au sio? Moto unakuwa unakokwa. Na wakati mwingine nasema wa idha albiharu sujirat, au sio? Bahari siku ya kiyama itafanyaje? Itafanywa tasjir, yani itakokwa moto. Na hapa tumia neno hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahina idhin, wakati huo, tusajjaru jahannam, moto wa jahannam huwa unakokwa. Ndio maana unakuta unapumua, joto linakuwa kali, jua linakuwa kali. Ndio maana ukaambiwa Muislamu usiswali katika wakati huo. Hii ni hikma katika hikma zilizotajwa katika sheria. Kwa hivyo tumepata sasa sababu zote mbili. Haifai kuswali wakati linapochomoza na wakati wa kuzama, kwa ile kesi ya shetani anapoweka kichwa chake, na haifai kuswali kwenye wakati jua linapokuwa kati na kati, kwa sababu ndio wakati moto wa jahannam unafanyaje? Unakokwa. Acha kuswali katika wakati huo. Fala tajuzu salatu tatawu'i, kwa hivyo haitojuzu kuswali swala ya sunna fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, illa, tunaingia katika upande mwingine sasa, isipokuwa ma warada dalilu bistithnaihi, zile ambazo imekuja dalili ya kisheria fistithnaihi, katika kuzivusha hizo hazimo, zimevushwa katika katazo. Tunaelewana vizuri? Bimaana kwa ujumla haifai kuswali isipokuwa ikibidi kuna swala fulani hizo zitaruhusika kuswaliwa. Fala tajuzu, kwa hivyo haitofaa salatu tatawu'i, kuswali swala ya sunna fi hadhihi alawqati, katika nyakati hizi, illa, isipokuwa zile swala ambazo ma warada dalilu, ambazo zimekuja dalili katika sheria, bistithnaihi, katika kuzivusha, hii na hii na hii hazimo, ni sunna lakini hazimo. Karakaatai tawafi, kwa mfano rakaa mbili za tawafu. Tumesema Mtu anayeingia katika msikiti mtukufu wa Makka, ukiingia katika msikiti unaswali tahiyatul masjidi rakaa mbili, msikiti wowote ule unaswali tahiyatul masjidi rakaa mbili. Atakayeingia katika msikiti mtukufu wa Makka, rakaa mbili za pale ni kuzunguka Alkaaba mara saba. Kwa hivyo hiyo akizunguka Alkaaba mara saba pale ndo anakuwa kashausalimia ule msikiti kwa wakati ule. Kwa hivyo tawafu mara saba, lakini ikitajwa tajwa rakaata hii tawafu ni rakaa mbili za tawafu. Sijui mmefahamu vizuri? Mmefahamu? Tayib. Kwa hivyo akiingia mtu msikitini wakati ule baada ya swala magharibi, baada ya swala la asiri mathalan, ndo kaingia msikitini, atafanyaje? Ataruhusiwa kuzunguka tawafu kwa sababu kuna sababu maalum ya hichi anachokifanya. Ukiingia msikitini watakiwa ufanye jambo fulani. Kwa hivyo huyu ataruhusiwa kulifanya lile jambo tu lenye sababu, bila ya hivyo, kinyume na hivyo haruhusiwi kufanya. Anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume kasema, ya bani Abdi Manaf, enyi kabila la Abdi Manaf, bani Abdi Manaf, enyi kabila la Abdi Manaf, la tamna'u ahadan, musimzuie yoyote yule. La tamna'u ahadan, musimzuie yoyote. Tafa bihadha albaiti, atakayetufu katika nyumba hii, katika Alkaaba hii, wasalla fihi, na akaswali katika nyumba hii, yani katika msikiti huu, msimzuie. Ayata saatin shaa, saa yoyote aitakayo. Umeona hapo? Maana yake hata zile saa zilizokatazwa msimzuie, karuhusiwa kufanya hivyo, min lailin au naharin, ikiwa usiku au ikiwa mchana vile vile. Wakadhalika, na hivyo hivyo, qadha'u sunnati alfajri, kulipa sunna ya alfajiri, baada salati alfajiri, baada ya sala alfajiri. Alfajiri na kablia raka mbili, na hizo zimesemwa ni khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa mtu mwenye desturi ya kuswali hizo raka mbili za kablia za alfajiri, ikitokezea leo kachelewa hajazipata, ameruhusiwa na sheria yetu, maana kashakuja msikitini swala ya alfajiri shanza, kwa hivyo ataingia katika ile ibada ya swala. Akiingia katika ibada ya swala, akimaliza kuswali swala ya jamaa, ameruhusiwa yeye tu kusimama kuilipa ile rakaa mbili ambazo amezoea kuziswali leo amezikosa. Sitofahamiana vizuri? Mimi na wewe ambayo hatuna desturi hiyo, hamna kuswali. Yule kuna sababu maalumu inayomruhusu sheria kuswali katika wakati ule. Nadhani uliasha. Wakadha qada'u sunnati alfajiri, na hivyo hivyo kulipa sunna ya alfajiri. Akisema sunna alfajiri hapo anakusudia nini? Zile rakaa mbili za kablia za alfajiri, kuzilipa hizo baada salati alfajr, baada ya swala alfajiri. Wa qada'i sunnati dhuhuri, na kulipa sunna ya dhuhuri, yani baadia ya dhuhuri. Sawa eh? Baadia ya dhuhuri kuna rakaa mbili. Ikiwa mwenye desturi, piga mstari hapo, ikiwa mtu ambaye yeye anadumu nazo, ikatokezea siku amepitwa, labda leo kwao kuna harusi, pirika pirika za harusi zikamfanya akakosa, ofisini kuna kikao, kwa hivyo kamaliza kuswali adhuhuri ya jamaa, mbio mbio anarudi kwenye kikao, kwa hiyo zile rakaa mbili kazikosa, zamsononesha kweli kweli, basi huyu anaruhusiwa na sheria ya Kiislamu hata baada ya kuswali swala ya alasiri wakati ambao umekatazwa, anaweza kusimama kuilipa kwa wakati ule. Sema wa qada'u sunnati dhuhuri, na kulipa sunna ya dhuhuri baada al-asri, baada ya alasiri, inaruhusiwa hiyo. Wala siyama, na hasa hasa idha jamaa adh-dhuhura ma'a al-asri, pindi atakapokusanya adhuhuri pamoja na alasiri, kama labda ni mwenye hukumu ya kuchanganya swala. Anasema wakadhalika, na hivyo hivyo fi'lu dhawati al-asbabi, zile swala zenye sababu, mina salawati. Fi'lu maana yake kuziswali hapa, maana yake fi'l maana yake ni kufanya, lakini sisi tutazungumzia masala ya kuswali, kwa hivyo tutaileta tarjama Kiswahili kuziswali. Wakadhalika, na hivyo hivyo fi'lu dhawati al-asbabi, Kuziswali zile sala zenye sababu, mina salawati, katika swala mbalimbali, kasalati ljanaza, kwa mfano swala ya jeneza, wa tahiyati lmasjidi, na tahiyatul masjidi. Swala ya jeneza ina sababu, msichanganye madawa. Tumesema kuna swala ya jeneza na kuna kuzika maiti, vitu vili tofauti hivyo. Tunaweza tukaswalia jeneza lakini tusizike mpaka wakati uishi. Kuzika ni kitu kingine. Tumeelewana vizuri? Naam. Kwa kasalati aljanaza, kwa mfano kuswalia swala ya janaza, hii ni swala yenye sababu maalum. Wa tahiyati almasjid, vile vile mtu akiingia msikitini, hii ni swala yenye sababu maalum. Wa salati alkusufi, na swala ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi. Jua likipatwa la siri pale, tutafanyeje? Tutasimama, tutaswali kwa sababu ni swala yenye sababu maalum. Wakadhalika qadha alfaraidh alfaita, na hivyo hivyo kulipa faradhi zilizokupita. Kwa mfano we kuna faradhi hujaiswali, labda umesahau au ulikuwa umelala, sasa unakuja kukumbuka wakati huo baada ya swala la asiri au baada ya swala alfajiri au ule wakati wa jua lipo kati na kati, ni wakati zimekataza kuswali, lakini kwa sababu una sababu maalumu wewe utaruhusiwa kuswali, hususan hizi swala za faradhi kuzilipa ndo kabisa. Wakadhalika qada'u alfaraid, na hivyo hivyo kulipa ibada za faradhi alfaita zilizompita mtu, fi hadhihi alawqat, kulipa katika nyakati hizo inajuzu. Kwa nini? Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ule ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, man nama an salatin, yoyote atakayelala akaacha kuswali, au nasiyaha, au akaisahau. Wakati mwingine hajalala bwana, yuko macho, lakini pirika nyingi, kama ilivyotokezea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Khandaq. Vita vya Khandaq, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisahau swala la asiri, wako bize na masahaba wake kuchimba. Naam. Na ipo kauli ya wanavyuoni yenye kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiacha sala amdan, kwa sababu ilikuwa wakati huo hazijashuka zile aya zinazosema ya kwamba inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Kwa hivyo ala kulli hali yani, au wanasema wanavyuoni wakati huo zilikuwa hazikushuka zile aya zinazoonyesha namna ya kuswali swala ya hofu. Maana wakati wa vita kama huo yaruhusiwa kuswali swala rakaa moja mara moja kesi kamaliza. Tushawahi kutaja, sijui ni hapa au ni Hawaii kule, lakini moja katika kauli mbili za wanavyuoni, wapo waliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kaacha makusudi, na wapo waliosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisahau. Tayib. Kwa hivyo almuhim, Mtume anasema man nama an salatin au nasiyaha, atakayelala akaacha kuswali, au nasiyaha, au akaisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi na aiswali ile swala pindi atakapoikumbuka. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa na harakati na jambo limekushughulisha ukasahau kuswali, basi pale unapokumbuka ndo unaiswali, hata kama siku tatu nyuma zishapita ndo unakumbuka hii, siku ile tuko safarini, sikuswali swala fulani, ndo unakumbuka. Basi sawa, hapa hapa ulipokumbuka hapa ndo wakati wa ile swala, swali hapo hapo. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Asema walianna alfaraidha dainun wajibu ladai, na kwa sababu ibada za faradhi ni deni ambalo ni wajibu kulilipa. Faradhi, swala ya faradhi kama hujaiswali kwa kusahau au kwa kulala, hilo ni deni Mwenyezi Mungu anakudai, lazima ulilipe. Fa tuadda mata dhakaraha linsanu, kwa hivyo litalipwa. Fatuadda, litalipwa au litatekelezwa, mata dhakaraha linsanu, wakati wowote atakapokumbuka mwanadamu, basi atailipa ile deni hapo hapo. Na hii twamzungumzia yule aliyesahau au aliyelala, siye aliyewacha kwa makusudi. Aliyeacha kwa makusudi hata afanyeje swala hawezi kuilipa, hata afanyeje. Aliyelala au aliyesahau anaweza kulipa katika nyakati hizo. Hapa muda umekwisha wa darsa ya leo, tulikuwa tusome maelezo ya wanavyuoni kuhusiana na hapa kwenye hili jambo la kuswali rakaa mbili. Kuna hadithi sahihi zimekuja za Mtume swalla sallam akionekana anaswali baada ya swala ya alasiri, anaswali Mtume swalla sallam kila siku. Ukazuka utata baina ya Waislamu, baadhi ya watu na wengine kwa kufanya makusudi, wengine Taban wanapewa udhuru, wengine wanafanya maksudi ili mradi waonekane wamekuja na jambo jipya. Sisi watu fulani, baada ya swala la asiri unakuta msikiti mzima wanaswali. Usipowaona wanaoswali, ukiona msikiti hawaswali baada ya alfajiri, ujue hao mahizbi hizbi, hao watu fulani fulani. Yani sisi ndio, yani imekuwa ni alama ya kuwapambanua nani wanajua sunna, nani hawajui sunna. Kwa nini? Hadithi hii hapa, Mtume kaswali baada ya swala ya asiri. Basi kuna misikiti inaswali, misikiti va hawa wanaswali tena, unakuta wanainuka kabisa, unashangaa. Siku naswali pale masjidi moja Faruk pale Mkele pale, baada ya swala la asiri, Sheikh, hafla imamu kainuka na maamuma wake Safia wote. Mimi nilijiuliza hapa kuna janaza inaswaliwa hapa? Hamna janaza, ni sunna inaswaliwa kabisa kabisa. Jambo linatakiwa kutolewa maelezo mbele ya wanavyuoni, kwa sababu kuna hadithi Mtume kaharamisha kuswali katika wakati huu. Vipi imekuwaje tena Mtume mwenyewe anaswali? Na je, waruhusiwa Waislamu kuswali? Hapa panahitaji elimu isiyohitaji jazba. Muda wa leo umekwisha na nahitaji kuzisoma fatawa za wanavyuoni. Inshallah tukija kuanzia, tutaanzia kwanza na fatawa hizi katika darasa hii ya Al-Fiqhul Muyassar, kisha baadaye tutaingia katika maudhui nyingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil.